Kisha akatazama huku nyuma, huku penye yuko ni nchi ya Kiislamu, alafu kule ambako anako kuelekea ndo nchi ya kikafiri, anakwenda jihad. Akamwambia, in mitu, nikifa mimi, wewe kama kiongozi na kuomba, fahmiluni, nichukueni mnibebe mnizike kule kwa kafiri. Wakamuuliza kwa nini? Na hiyo ndiyo manhaji. Manhaji usemagi vitu vitu tu hatujui vimetoka wapi. Mtu anatuambia maneno hatujui from nowhere vimetoka wapi, vitu vya kuchekesha, vitu vya ajabu ajabu. Ni lazima ulete reference. Na nimeyazungumza, anapatikana katika kitabu Tarikhu Dimashqi juzu la pili. Ndugu zangu, akamwambia kamanda wa jeshi, khudhuni, nichukueni mnipeleke kule mnizike. Akafa Abu Ayyub al-Ansari, akafa. Alivyokufa, kamanda wa jeshi wa Kiislamu alikuwa Yazid, babake huyo wakati alikuwa hai, Muawiya alikuwa yuko hai, lakini kiongozi wa jeshi ndo mwanae Yazid. Akamchukua yeye na majeshi kadhaa akampeleka mfano Burundi na Kongo. Abu Ayyub al-Ansari anasema nizikeni Kongo, msiniziki Burundi. Nadhani hapa mna picha mnaipata vizuri. Wakamchukua wakamvusha mpaka. Lakini ule Kaisari Rumi, kiongozi wa Kirumi, ule Mkristo yuko anawatazama, vita ijaanza na mnatuchokoza tena. Akataka amwite mwenzake, akamwita kiongozi wa Uislamu ambaye alikuwa vitani anaongoza vita, Yazid ibn Muawiya. Akamwita, akaja akazungumza, akamwambia vipi tena, mbona sikuelewi? Bado hatujaingia vitani, wewe unaanza hata mikataba si unaivunja? Mikataba yenyewe unaivunja mwenyewe. Unajua kuwa dini yenu inasema mambo matatu, ima alislam, ima Uislam, au aljizia, au kodi, au upanga. Sasa hivi nikiamua nataka kodi, nataka kulipa kodi, shida iko wapi? Uislamu unasema mtu ukienda kwa wale ambao wasio kwa Uislamu unataka kufungua nchi, ni matatu ndio unawakhayyir, unawapa khiari ya mambo matatu. Ima wakubali kwa Waislamu, wakikataa watoe kodi, wakikataa kutoa kodi, matokeo hawataki Uislamu wala hawataki kodi, matokeo wamejitayarisha kupigana, ina maana upanga utasikika. Kwambia sasa, mbona unaingia bado? Kafiri ambayo ni Kaisari Rumi anamuuliza, mbona unaingia bado kabisa? Hayo yote hatujayazungumzia. Akamwambia yeye, hadha sahabiyu, huyu ni sahaba tena ambaye alimkaribisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, alinihusia akifa nimzikie huko. Ule Mkristo ambaye ni Kaisari Rumi akamtazama akamwambia, wallahi, akamwambia wabil Masih, kwa jina la Yesu. Anasema hivyo kwa jina la Yesu, yani ndio kiapo chao, si mnajua wenyewe. Na nukulu wanaqilu al-kufri laysa bikafir, na nukulu na hapa kwa jina la Yesu. Yamdahuna abaka bilbadaha, wanamsifu baba yako kuwa ni mwanasiasa mkubwa. Babake si ndio kiongozi wa Uislamu kwa huyo wakati, ndo Muawiya. Wanamsifu baba yako kuwa siasa yake imewiva. Lakini kumbe maskini ya Mungu, sio kila nyoka anazaa nyoka, kuna wakati anazaa nyuki. Mimi nilijua atakuzaa wewe uwe na siasa kama baba yako, amekuzaa wewe utakuwa na siasa kama baba yako. Vipi tena? Mimi sielewi kwa kweli. Baba yako ana siasa nzuri na amejalia nchi nyingi zikafunguka biyadihi, kupitia mkononi mwake kwa siasa yake bora. Lakini sasa mwenyewe mtoto naona kama hamna kitu. Ma illa bitum illa nukhrijuhu wa nurmuhu alkilab, Wallahi nakuapieni mkiondoka tutafuka tunamchukua tumtoe makaburini tumpe mbwa zianze kumla. Mnasikia vizuri jamani? Yaani Mkristo anamwambia, mimi kwa jua kumbe mnakuaga na akili, lakini kumbe hamna. Wewe ukitoka tu ukirudi huko matokeo tunamchukua huyu mtu ambaye mmemzika, ambaye ndio nani? Mnamkumbuka nadhani, sahaba wa Mtume. Tunamchukua tunamtoa, narmuhu alkilab, tunamtupa kwenye mbwa zinaanza kumlamla.